Beba beba beba. Karen Mbao Taoni 70. Wadau, hii ni route ya Ngong Road. Najua wasee wengi watashangaa, Karen Mbao Taoni 70. So, wadau, did you know that everything that tunaenjoy leo kwa the matatus around Nairobi, the graffiti, the loud music, Wi-Fi and stuff, all started as illegal taxis back in 1960s? Sit back, enjoy wadau, because this is the story of the origin of matatus around Nairobi. So wadau, as we go back in time, in around 1960s, matatus were literally illegal. Hazikuwa zinakuwa allowed cooperate within the town kwa sababu walami walikuwa wameweka regulations zao wenyewe zenye zitawasaidia kucome up na njia za collect tax. So around 1960s to 70s, wakati Kenya ilikuwa inapata independence, usikii wadau, matatu wasee walikuwa wanalipa kitu inaitwa 30 bob ama 30 cents. This is a famous phrase yenye ina originate kwa side ya Central wa Kikuyu. Juu si unajua watu wengi wanashangaanga the term matatu ilitoka wapi, unaona? So hii phrase hiyo time wasee walikuwa wakishinda wakisema magutore matatu, meaning like msee anafaa kutoa 30 cents, unaona? The real name ili originate from hiyo part ya like walikuwa wanashinda wakisema mtu anafaa kutoa 30 cents kwa sababu hiyo ilikuwa flat rate fare ya kukupeleka anywhere around Nairobi. So wadau, si unaona already tushapata penye the term matatu inatokea, unaona? So usikii wadau, hiyo time wasee walikuwa sana wanafikiria like tunaweza fanya nini kucurb hii situation ya venye kunaendelea kuwa na rapid growth ya wasee, at the same time kuna scarcity ya means ya transport ya kupeleka wasee tao juu. Hiyo time kulikuwa na only official means za kutransportiwa. One of them ilikuwa inaitwa Overseas Trading Company OTC, and another one ilikuwa inaitwa Kenya Bus Service KBS. Wasee wengi mnajua, wasee wenye wana commute around Nairobi wanajua hizo vitu mbili nikiwaambia. Sawa, wasee wakaanza ku come up na new ideas. Kulikuja ma entrepreneurs amongst themselves waka come up na new ideas ya kusema like juu hakuna magari mingi around, why don't we just introduce vehicles zenye zinaweza kuwa zikibeba wasee kama minibuses, alafu tukuwe tunachukua do polepole bila walami kufanya nini kujua, juu wangeweza jua ingekuwa ngori mbaya sana, unaona. So wadau, hawa jamaa wakacome up na minibuses na magari kama Volkswagen 44 minibus and stuff. So with time polepole wakaanzanga kubebanga majamaa wakiwapeleka, unaona. So usikii wadau, ikafika design yenye hii kitu ikaanza kuwa popular na pia in the process Kenya ikapata independence. So after Kenya ilipata independence, ikifika kitu around 1973, the then president Jomo Kenyatta akapeana decree ya kusema that manzejo hizi vitu zikuwe allowed, unaona. Akatoa zile restrictions zenye watu walikuwa wanashinda wamewekewa, as in gari kujitransport ilikuwa noma. Akasema hizi matatu juu ni kama zinasaidia wasee, wacha zioperate sasa legally, unaona, na zikakuwa introduced kwa system. So wadau, usikii hapo ndo penye sasa wasee wakaanza kukua wengi na wengi na wengi na wengi, wakiingia kwa hiyo biz nini, wakishughulika na hiyo biz ku make sure kila kitu inakaa in order. Usikii wadau, ilienda hivyo ikaenda hivyo ikaenda hivyo ikafika mpaka around 1980s. Sasa wadau, 1980s by the way, kukakuja hadi introduction ya maconductors na manumbers kwa hiyo kitu. So basically chenye unaona leo wao sasa wakifanya maconductor was the original purpose ya wao kukuwa introduced kwa the matatus, kwa sababu you see the conductors and stuff walikuwa wanatumika ku shout out routes ya penye gari inaenda, alafu walikuwa pia wanatumika kusema like amount ya bei yenye itatumika fare ya kukupeleka penye unataka kucommute around Nairobi, unaona. So the essence ya maconductors kukuwa introduced kwa hiyo kitu ilikuwa kudeclare routes penye gari inaenda, two kusema bei fair, alafu three ni kujaza gari more faster such that wasi wasishinde wamechelewa na kuchanganyikiwa around Nairobi, unaona. So sikia wadau, Hivyo ndo venye hii kitu ilicome up ikasaidika, au makondakta na makanga wakakaa in kwa limelight ya matatu na wakakuwa embraced. But sasa ufala ni hao wasee walikuja wakaanza kuwa chaotic as venye pia bado unaonanga wanakuanga chaotic mpaka leo, sijamaanisha ati waliacha. So hao wasee walikuja wakaanza kuwa chaotic, alafu hizi vitu zikaanza kuwa loudly zinapita around kila kona nini nini. So wadau, as you all remember, between 1980 to 1990 kulianza kuja introduction ya R&B music. Unaona? Hiyo time music za America zilikuwa zimeanza kuhit hard around the whole world. Unaona? So venye hiyo music ya America ilikuwa imeanza kuhit around the world so hard, ukikumbuka wakina ama musicians, I think nimesahau majina zao, but wakina Biggie nini and stuff, hiyo time venye walikuwa wanapiga ma R&Bs, unaona, na hip hop usikii, polepole tu hiyo kitu ikaanza kuwa introduced, wakaanza kuintroduce kwa matatu wadau, ikaanza kuinfluence venye matatu pia zinaanza kukua, kukaanza kukua introduced large music, loud music, kukaanza kuintroduciwa juu watu walikuwa wanapenda hapo ma hip hop artists na ma hizo music au ma musicians wenye matatu wakaanza kuchora like picha zao wasee kwa gari zao. So wewe ukisikia huyu msee ni msanii wako anakubamba, so unaona utapanda hiyo gari yake hivyo, as in kuendelea kuvutia wasee more and more. So wadau, hiyo kitu ilienda on ikakuwa like ika turn out kukua now the matatu culture. So unaona the now matatu culture ilianza 1980 to around 1990, wakati music ya America ilikuwa imeshaenda popular sana. So wadau, hii kitu ina come down to hii situation ya kila mahali manze jo, kama gari yako haina graffiti, kama gari yako haina hizo music nini and stuff, unakuwa like hauko game. Na hapo ndo penye kukakuwa kumeintroduciwa stuff zenye zinaitwa nganya. Unaget? Kitambo like before ilikuwa matatu, ikakuja ma3, ikakuwa introduced to now nganyas. So wadau, hii kitu sikii ikaanza kubamba manze, hiyo kitu inabambanga hadi leo juu design yenye ukienda kupanda gari unapanda gari iko inakaa fiti, gari na like tu sight appealing, unaona. So venye hii stuff iliendelea hivi, hawa jamaa waliendelea kucause, walianza kucause more accidents, wakaanza kucause more like hakuna order within the city, unaona. So usikii venye ilifika 2000 wameendelea kukua more popular na makelele hivyo, ikaingia 2003. Now hapa ndo penye sasa government ikasema, manze jo, hii kitu ndio iko fiti, inaleta do, juu ilikuja ikaturn out kukua business serious sana within the economy ya Kenya, but government ikaintroduce now minister fulani mwenye alikuwa anaitwa I think John Michuki. Hiyo ilikuwa kitu around 203 204, ikaintroduce John Michuki. So John Michuki alicome up manze jo, akaintroduce strict rules, strict rules zenye I think mpaka leo wase wengi huwa wanazirecognize kama the Michuki rules. One of the Michuki rules ni yenye iko popular ni ile speed governor yenye I think sahii speed governor ya Kenyan roads ni 80 km, 80 kph. Yeah, speed governors. Akaintroduce safety belts, unaona? Akaintroduce like hawa madrivers wanahitaji kuwa na uniforms, wanahitaji kukuwa na driving licenses, unaona? Hizo vitu, alafu wanafaa kuwa wamefuata regulation zote hizo rules. So usikii venye Michuki alicome in manze, alistreamline hivi hii stuff design yenye kila msee alikujanga akaipenda manze juu, unaona? So hiyo kitu imerun hivyo until mpaka today, design yenye unaweza kuwa hapa like over 2 kilometers away na unasikia ngoma ikipigwa, unaona? Ngoma ikipigwa jo manze jo. Anyway, that was the story of the origin of matatus mpaka to date. Na mkiweza ona matatus ni a good thing kuinvest in Kenyan economy kwa sababu ina bring in do fiti kwa pande zote na pia ni affordable ku commute around the city, unaona? So hivyo ndo venye walido away na zile, ndio kwa maana unaona siku hizi zile Kenya Bus Service haziko common sana, lakini bado kuna remnants, kuna zenye huwa naziona zikimove bado around. So stay tuned wadau, suggest hii account kwa wase wengine. Peace.